Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tena katika Morning Glory ya leo, na Mungu akubariki kwa kuwepo mahali hapa. Na leo Mungu amenipa kitu kizuri sana, natamani kushare na wewe, na nadhani kitakujenga, kitakuinua, kitakubariki. Leo nataka tushare maneno ya Mungu, tushare scriptures kadhaa. Tena ikiwezekana kama una share namna hizi scriptures, unaweza kuwa unasoma baada ya mimi, unaweza kwa wakati wako ukazitafakari, utaona ni namna gani baba yetu anakupenda, baba yako anakupenda na anakuwazia yaliyo mema. Anakuwazia yaliyo mema. Mungu anakupenda sana. Haijalishi umefanya nini, haijalishi unapitia katika hali gani, God loves you. Tena anakupenda kwa pendo la agape. Hakupendi kwa sababu, anakupenda bila sababu. Kuna vifungu kadhaa ambavyo leo vitakuinua, vitainua mtu wako wa ndani. Naamini vitakupeleka katika hatua nyingine. Natamani nimtie moyo mtu. Natamani mtu aone upendo wa Mungu kwake. Ndio kitu ambacho leo Baba amenipa. Mtu aone upendo wa Mungu kwake, mtu aone pendo la Baba kwake. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 8, anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye. Huu ndio naupenda, mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Tumtwike yeye fadhaa zetu zote, yeye anajishughulisha sana na mambo yetu kuliko hata tunavyofikiria. Baba anajishughulisha sana na mambo yako, anajishughulisha sana na mipango na mawazo yako. Nataka nimtie moyo mtu leo. Tusome tena huu mstari wa 8, anasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu. Hiyo ni Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 hadi wa 8. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18. Anasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Furahi siku zote. It doesn't matter ni kitu gani unapitia. Furahi, omba bila kukoma. Katika maisha yako maombi yawe ni lifestyle. Hata episode iliyopita nilisema yasiwe event, yasiwe tukio, yawe ni lifestyle. Uwe na mfumo wa mawasiliano na baba yako ambaye kwenye Petro amesema anajishughulisha sana na mambo yetu. Kuwa na mawasiliano na mtu ambaye sio mtu, kuwa na mawasiliano na baba ambaye anajishughulisha sana na mambo yako. Yaani muda wote anakufikiria na kuwazia yaliyo mema. Kuwa na mawasiliano naye ya kutosha. Shukuru kwa kila jambo, chochote kile ambacho unakipitia ni mapenzi ya Mungu na utavuka salama. Shukuru kwa kila jambo. Petro hiyo hiyo tena wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 anasema Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Ukiteswa kwa muda kidogo, Mungu mwenyewe atatutengeneza na kututhibitisha na kututia nguvu. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 10. Unaona namna gani baba huyu anakuwazia yaliyo mema. Unaona kuna scriptures nyingi ambazo zinazungumza kuhusu Mungu anachotuwazia, Mungu anachosema, Baba anachosema. Kuna sehemu nyingine anasema nawawazia yaliyo mema, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Yeye anatuwazia mawazo yaliyo mema. Haijalishi wewe unawaza nini, wewe unafikiri Mungu angefanya nini. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Tengeneza mahusiano na yeye, tengeneza mawasiliano. Baba yetu ni zaidi ya wapenzi wetu, ni zaidi ya wake, ni zaidi ya waume.
Kama unaweza ukatengeneza upendo kwa mke wako au mume wako au mpendwa wako au mzazi wako, unaweza ukatengeneza mahusiano ya ukaribu na mtoto wako kiasi kwamba kila muda unajua anapitia nini, kila muda unatamani kujua ni kitu gani kinamsumbua, kila muda unatamani kumsaidia katika sehemu moja au sehemu nyingine. Tengeneza mahusiano hayo zaidi na Baba. Tengeneza mahusiano, yani Baba akuone wewe ni rafiki yake wa karibu. Sio ukienda unaenda kupeleka tu shida zako. Unaenda kutengeneza intimacy na Mungu, unaenda kutengeneza fellowship na Baba, unaweza kutengeneza relationship na Baba, kwamba Baba, natamani tu nikae uweponi mwako, nisikie unasema nini, nisikie juu ya habari ya kuingia kwangu, nisikie juu ya habari ya kutoka kwangu, nikusikilize unasema nini, nikusikilize unawaza nini. I'm not coming to you kwa kuleta shida zangu, nimekuja tu kufurahia uwepo wako, nimekuja kufurahia penzi lako, nimekuja kukaa katika uwepo wako ili tuwe na mazungumzo. Umewahi kutengeneza mazungumzo na baba yako? Baba yako wa mbinguni, kwamba Baba, tukae tuzungumze, baba na mwana tuzungumze, mimi ninafikiri nini, wewe unaniwazia nini? Tunazungumza kupitia neno la Mungu. Maombi ndiyo njia ya mawasiliano. Maombi ndiyo mtandao wa mawasiliano ya wewe na Baba. Tengeneza sasa mawasiliano naye, umekaa mnatengeneza intimacy, mnatengeneza that powerful, that intimacy fellowship, ile ushirika ambao umeshikana, umeshabihiana na Baba. Sio kwa sababu unapeleka shida zako, ni kwa sababu tu ni baba yako, unafurahia uwepo wake. I say, haya mambo ambayo tunayapitiaga, hizi changamoto ambazo tunazipitia, mara nyingine automatic zinatoka, hazihitaji hata yale maombi maalum, hazihitaji kuzisemea, hazihitaji nini, zinahitaji wewe kuwa uweponi tu mwa Mungu, mambo yote yanakuwa sawa. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7 anasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Haijalishi uko katika hali gani, roho ambaye Mungu ametuachia sio roho wa woga, ni roho wa nguvu na roho wa upendo na roho wa kiasi. Alafu kuna Isaya, I love this scripture. Isaya 41 mstari wa 10 anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Unajua kila sehemu unaposoma ni kama Baba anakusisitiza kukuambia kwamba yuko na wewe, yuko pamoja na wewe, yuko na wewe, yuko pamoja na wewe, yuko na wewe. Lakini sisi tunatembeaga katika hali ya kuhisi Baba yuko mbali na sisi. Inawezekana ni kwa vitu ambavyo tumevifanya, inawezekana ni kwa vitu ambavyo tunavipitia. Kumbe pale pale Baba yupo na sisi. Anataka tuitambue ile nguvu ya pendo lake, anataka tu appreciate, anataka tu acknowledge kwamba yuko na sisi. Hajawahi kutupungukia, hajawahi kutuacha. Huwa anatuangalia tu, je, tunamtegemea yeye? Je, tunafurahia uwepo wake? Je, tunatambua yeye kuwa nasi? Mstari wa 10, Isaya 41 anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Naomba nirudie tena, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Nina Biblia moja inaitwa ni version ya Reg Print Edition ya Kiingereza. Naomba tusome tena hiyo hiyo scripture. 41:10 anasema, fear not, for I am with you. Do not be dismayed. I am your God. I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my victorious right hand. Huku umeona, with my victorious right hand. Mungu atakushika kwa mkono wa nguvu, mkono wa ushindi wa kuume, mkono wa kuume wa ushindi wa kwake. Sasa Baba anatuonyesha tu kwamba yupo karibu na sisi, anatuonyesha yupo karibu na sisi, kila sehemu tulipopita anatuonyesha yuko karibu na sisi. Hebu jaribu kutengeneza intimacy naye, jaribu kutengeneza mahusiano ya karibu na yeye, jaribu kutamani kukaa uweponi mwake, sio kwa sababu you need something, sio kwa sababu una shida ya kitu fulani. Jaribu tu kukaa uweponi mwake kwamba Baba, ninatamani tu kukaa uweponi mwako, natamani kusikia unasema nini kuhusu mimi, natamani kufurahia tu uwepo wako. Tengeneza hayo mahusiano na Baba Alafu utaona vitu vingine vinabadilika automatic ya msingi. Yaani automatic, nakwambia ndugu yangu, vitu vitabadilika kwa sababu tu umetambua nafasi ya Baba na umetengeneza mahusiano naye. I'm telling you, tengeneza ukaribu na Baba. I'm telling you, tengeneza ukaribu na Baba. Tengeneza ukaribu naye. Tengeneza hali ya kutamani tu kuwa uweponi mwake. Yaani kama vile Daudi anasema, neno moja nimelitaka nalo nimelitamani, nikae uweponi mwako, nifurahie uzuri wako. Sio kwamba nipeleke shida zangu, nikae tu uweponi mwako, nikae. Alafu kati ya watu walifahamu siri za Mungu, walifahamu nguvu ya uwepo wa Mungu ni Daudi. Daudi wakati anaambiwa upigwe na wafalme au upigwe na Mungu, anakuambia bora nipigwe na Mungu kwa sababu ndani ya kipigo chake, ndani ya kichapo chake kuna rehema. Jamaa alikuwa anafahamu kwamba Mungu huyu ni wa upendo, hata adhabu zake zimejaa upendo. Adhabu za Mungu zimejaa upendo, zimejaa rehema. Tafuta kukaa uweponi mwake, kaa uweponi mwake. Wakati mwingine mpelekee shida zako. Ongea kama unaongea na baba, kama mtoto anavyoongea na mzazi. Peleka mahitaji yako kwake. Lakini wakati mwingine kaa naye tu kwa ajili ya fellowship na yeye. Ubarikiwe, ubarikiwe na kupenda sana. Usisahau kucomment, kushare na kusubscribe. Ukicomment pale ninaona kwamba tuko pamoja.